Na soko la Daraja Mbili lililo katika kaunti ya Kisii lina sifa tele kutokana na mchango wake wa kuimarisha uchumi wa ukanda wa Nyanza Kusini. Soko hilo likiwa la tatu kwa ukubwa kote nchini, linajivunia utangamano maalum wa Wakenya kutoka matabaka mbalimbali. Hata hivyo, wafanyabiashara wanaendelea kutoa wito kwa serikali kuimarisha hali yake kutokana na mvua ya mara kwa mara. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizungumza na wachuuzi na viongozi wa soko hilo na hii hapa taarifa yake.
Siku za Jumatatu na Alhamisi, hii ndiyo taswira inayokukaribisha katika soko maarufu la Daraja Mbili, kaunti ya Kisii. Maelfu ya wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali nchini hufika hapa kupiga jeki uchumi na kusababisha msongamano mkubwa wa magari mchana kucha. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya wafanyabiashara 200,000 hufika hapa kujichumia riziki, wengi wao kutoka kaunti jirani na hata jijini Nairobi. Soko hili likiwa na jumla ya sekta 46, kila sekta ikiwakilishwa na kiongozi wa kutetea maslahi yao.
Mimi kama kiongozi wa sekta ya mtumba ninasimama kutetea watu wangu walionipatia kura, kwa sababu ninajua ya kwamba nitakapowatetea kile ambacho wakati mmoja nitatoka watasema hakika kiongozi yule alikuwa ametusaidia.
Japo serikali ya kaunti kwa ushirikiano na serikali kuu ilijitahidi kujenga soko hili la pembeni kwa wauzaji wa vyakula, idadi kubwa wangali wanakumbwa na changamoto haswa kunaponyesha.
Unaona mpaka saa hii tumenyeshewa, nimeshinda kusimama chini kwa sababu ya mvua, ndio maana hata nimeingia kwa gari.
Tulitaka kujua ni nini haswa husababisha wafanyabiashara kutoka kaunti jirani kufurika soko hili la Daraja Mbili.
Wananchi tunaomba ni soko ambao halina ubaguzi, makabila mingi wako hapa ndani, Wajaluo wako, Wakikuyu wako, every county wenye wako, makaunti ambao ni majirani. Sisi tumekaa wako katika soko hii wanafanya biashara na amani.
Mimi natoka Oyugis nikikuja soko Daraja hapa. Nafanya kazi ya kuuza kamisi. Na sana sana napenda hapa sababu Wajaluo wengi wapendi kamisi. Na watu wa kwetu pande hii wanapenda kamisi. Lakini tumekuwa na shida ya nafasi, imetupea stress sana.
Watu huwa wanafika hata saa 7 ya usiku wanalala hapa. Wengine Nairobi wanafika hapa usiku kabisa wanalala. Sasa kitu ambayo hatuna kwa soko hapa ndani mahali tunahusia hatuna mataa. Watu wakifika usiku inakuwa shida sana.
Ili kufahamu zaidi mpango wa serikali ya kaunti ya Kisii, tulikutana na waziri wa biashara kaunti hiyo, Daktari Alfred Ndemo.
Tuko na mipango ya kufanya kitu tunaita public private partnerships. Tunatafuta wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kutusaidia ku improve soko yetu ya Daraja Mbili. Na vile tulivyosema ni kwamba tunataka kuifanya kuwe soko ya kisasa, so that ikuwe ni soko ambayo hata watu wanakuja kutoka mbali kuja kuangalia, watalii wanakuja kuangalia hii soko ya Kisii inakaa namna gani, wao wanafanya biashara yao namna gani, wanaishughulikia namna gani. Na sisi tunapatia watu wetu wa Daraja Mbili hakikisho ya kwamba yale mahitaji yao yote ambayo wanataka itekelezwe, tutatekeleza sisi.
Aidha, hatua ya kuandaliwa kwa uchaguzi wa viongozi wa soko hili linakisiwa kuchangia pakubwa usalama ambao umekuwepo kwa miaka mingi.
Tangu tukue kama security team tumeweza kukabiliana na watu machokora. Wamama alikuwa saa 12 ama saa 1 hizo kupita kwa barabara, lakini sasa hivi wako na uhuru.
Na hii ikiwa ndiyo taswira kamili ndani ya soko hili la Daraja Mbili, soko ambalo ni la tatu kwa ukubwa kote nchini na vile vile soko ambalo linasitiri zaidi ya wafanyabiashara 200,000. Wafanyabiashara hao sasa wanazidi kutoa wito kwa serikali kufanya juu chini ili kuimarisha mazingira ya kufanya biashara katika eneo nzima la Gusii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.